Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiposti sasa hivi. Unajua Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye anachochea bifu huyu mwamba.
Yaani huyu ndo mchokozi. Anaunganisha, yupo kwa Fahyvanny huko amemwandama kwa Fahyvanny kakamvaa, kamwambia yani ukizingua mimi na kutoa ni shai. Kwa maana yake Juma Lokole bana akipatia ka upenyo fulani anaongea sana, anaongelea.
Anaongea sana. Alafu jamaa hata kama watu design kama anakaribia kupatana, yaga anavuruga mambo.
Hata kama umeelekea kuelewana. Unajua hata kipindi kile Wema na Kajala wamepatana, anasema tutawaambia nini jamani sisi wana Insta. Kwa akashangaa sana.
Kashangaa sana.
Lakini ndio hivyo bana, sasa utafanyeje watu washapatana.
Kweli.
Kwa hapa CBB ambao lipo ni la Shamsa na Aunt Ezekiel, na yeye anasema kwamba Shamsa una moto wako peke yako duniani hapa. Ni baada ya Shamsa kuwa amemposti Aunt Ezekiel na akamtakia kwamba Mungu akilinde kiumbe chako na ujifungue salama. Umeona, akamwambia kwa hiyo Juma Lokole akajua kwamba huu moja kwa moja ni unafiki.
Kweli.
Ni unafiki ambao ameufanya Shamsa.
Kweli. So bwana baada ya Shamsa kuposti vile, Juma Lokole naye bwana sikabidi achukue. Unajua jana Aunt Ezekiel alikuwa na press conference.
Yeah.
So akachukua video ambayo Aunt Ezekiel alikuwa anatembea kwa kuvimba.
Alafu tumbo nalo limeshajaa.
Alafu tumbo limeshajaa nini fresh.
Kumbe alikuwa analificha ficha.
Madera si unajua.
Unajua aise, yani asivi ndio inaonekana salimisha, yani muda wote.
Muda wote sawa yote.
Kitu kinashuka.
Mtoto wajomba, sisi wajomba tunapatiwa
Kwa maana wale tunaendelea kwa wengi. Wanaenda kujaza dunia. Nani yule Queen Darleen na yeye asivi tumbo liko hivi. Kwa maana yake hawa watu wanaweza kujifungulia tofauti hata kama ni siku mbili au wiki au mwezi. Wote Aunt Ezekiel alikuwa anachukua labda nilikuwa nahisi labda mimba yake ni ndogo.
Mwenza hata tunavyoongea hivi labda hata Queen Darleen kashajifungua.
Haonekani siku kwenye amshamsha.
Haonekani hata kwenye mitandao nini, katoka katulia kabisa.
Alikuwa yumo ndani, lakini kujifungua sio lazima aweke mtandaoni.
Okay.
Thank you God. Unajua kuna wale watu ambao wakwambia kila wiki kesha jiandaa matukio nikijifungua tu. Insta.
Thank you God.
Thank you God, it's another gift from planet zero. Si nini unaona? Wanashukuru.
Kwamba it's a TBT. Broom Monday.
Ya, kwa leo Juma, it's another Sunday. You play in worship God. You only can judge me why? Watu bana.
Unajua zile. So Juma Lokole bwana baada ya kumuona kwamba Shamsa akafanya vile, yeye akaja na tofauti kabisa. Akaja akampost Aunt Ezekiel akiwa anatembea kwa kuvimba na akaandika kwamba vimba mama vimba.
Vimba.
Vimba mama Aunt Ezekiel vimba mama vimba.
Vimba.
Akasema Shamsa kama namuona misonyo yake.
Ni kujifanya fanya tu, anajifanya fanya tu ana mimba yenyewe hata haijulikani hata babake ni nani.
Za kuti jifanya.
Wanawake jamani.
Misonyo.
Ndio maana wanawake wanaitwaga ni wachawi kwa sababu yani mwanaume kuhisiwa ni mchawi huwa ni wachache, hata kama ni babu akishazeeka. Lakini mwanamke tu ameumba ni yeye akipita tu akishazeeka tu kufikia umri fulani, mwanamke ni mchawi, tabia yake hazieleweki. Wanawake kwa sababu ya mambo yao, mtu anampita tu hivi anapita tu, chiki mama yule mimba anapotembea. Msonyo. Kwa hiyo Juma Lokole anakuambia hata mjui mtu ndio kwanza amuona, chiki mwanamke anavile analinga huyu.
Hata unakuta hata mjui. Hapo kwa anajisemaga wenyewe kwa wenyewe na
Ananikela wenyewe kwa wenyewe. Yaani hapo alikikusikia yani wanachinjana wenyewe, alafu anatangaza amani huko ameficha mapanga.
adui ya mwanamke ni mwanamke. Kweli.
Nakupenda shoga yangu, kumbe kama alivyompost, nakupenda sana shoga yangu, kumbe huku pembeni ni misonyo ya hatari. Kela ndio tumbo lake kama si bendi ya bendi ya jazz bendi moto.
Ni moto sana. So Juma Lokole anasema kwamba yani Shamsa kama namuona vile misonyo yake. Akaja naona baada ya kuandika hivyo Aunt Ezekiel akaja akasema kwamba da
Juma Lokole umenishinda.
Juma Lokole.
Unajua
Lakini amesema tu da na labda anasikitika kwamba ndugu yangu acha tu
hata tu watu hii dunia ilivyo hii.
ananisonya bwana.
Au unajua Juma Lokole ndo kwambia yeye ndo msemaji wa familia ya Aunt Ezekiel.
Ya Aunt Ezekiel.
Yaani kuanzia mamake, babake, yaani ile familia yote, mdogo wake na Aunt Ezekiel anataka kwenda shuleni, amefaulu shule. Juma Lokole atasema yule mtoto kashinda kwa maksi ngapi? Ni msemaji wa familia lazima uongelee kila kitu. Yule mtoto sasa hivi ni mtolo, soksi zake zimeisha, viatu vyake vimetoboka. Msemaji wa familia ujue kila kitu kinachoendelea kwenye ile familia.
Kweli.
Kwa Juma Lokole na kazi.
Anaposema msemaji, mimi ni msemaji wa familia.
Manake ni kwamba yani
Ukiuliza kitu chochote Aunt Ezekiel kwenye mkono wa kushoto, kwenye ubavu wake wa kushoto pale kuna alama gani ya huwa kuna chata gani au kuna alama gani? Utasema huwa na kidoti cheusi. Yaani unaona unamfahamu.
Yeah.
Hivi pale kwa wana nyumba ngapi, wana utajiri kiasi gani? Unaongelea. Yeye ndo msemaji wa familia anakuambia Juma Lokole.
Mtu akiwa msemaji wa familia manake ni kwamba unajua details zote.
Unajua details zote.
Unaona?
Okay.
So akasema baada ya kuandika hivyo, huyu hapa wa kwanza kabisa anasema kwamba headmistress kwenye ubora wake.
Unajua yeye alimuita Yesu mwalimu mkuu.
Headmistress kwenye ubora wake.
Yes, unajua nani yule Shamsa alisema mwalimu mkuu kwamba
Kwamba wewe ndio mwalimu mkuu wetu.
mwalimu mkuu wetu
Anasema kwamba asante mwalimu mkuu kwa kunitangazia madela yetu.
anatangazia madela kwa maana yake mwalimu mkuu wa Vibenteni.
Mwalimu mkuu.
Kwa hiyo hapa anakuja mtu wa headmistress kwenye bwala wake. Da, hatari.
Bwana mambo.
Jina ishapita.
Kwa hiyo ni yeye mwisho wa siku aanze kuitwa mwalimu mkuu bwana, mtoto wa watu.
Mwalimu mkuu mdada wa watu hapo.
Da.
Ezekiel mkubwa.
Aunt Ezekiel,
Ya, ni mkubwa sana. Unajua kitambo sana mimi namuona mdada yuko vile vile, ndio hivyo. Mpaka pata wakina Kuki.
Kuna sasa kwamba mimi binafsi namwonea Ruby huruma jamani, inaniuma jomoni, inaniuma jomoni. Anasema inaniuma jomoni, mwana tasnia mwenzio. Wow, mimi sitaki.
Na Ruby unajua Ruby yeye alijitoa.
Anamwonea Ruby.
Na Ruby aliandikaga ujumbe mrefu sana kulingana na kipigo anachopigwa na Kusa, na kaamua kwa yani hatari sana.
Kumbe miambo anatandika.
Ukimwona mshikaji mstaarabu, yani mtazamo wasema usihukumu kitabu kwa jarida la nje, kwa sababu hujui ndani kikoje. Kwa hiyo sisi Kusa tunamwona kama ni mshikaji mmoja mstaarabu, anaonekana muonekano wake ni handsome fulani hivi, lakini kumbe akifika ndani ni mzee wa kutembeza mikanda tu, yani kuvua mkanda kupigwa. Kwa Ruby ilifikia point akasema hapana, nitakuja nife bure, ni sana Shilole. Hapana, mimi nina watoto, nitakuja nife bure, bora nifanyeje? Niondoke.
Yeah.
Akaandika bonge ya makala na washauri wanawake wenzake, kitu kama vile. Na kama amejikataa, lakini si kwamba alifukuzwa. Yeye mwenyewe alisema mimi nimechoka, inabidi ni move on.
Ko Kusa alikuwa bado anahitaji awe naye.
Unaona kwa bado anahitaji, lakini kipigo cha yule mwana mshikaji yule mwamba kilimkimbiza Ruby.
Kweli. Huyu naye akakimbizwa na kipigo kwa Moze.
Kwa kwa kipigo kwa Moze, kaenda kwa kule, umeshasikia yule anapiga, alafu tena unatoka kwa Moze tena anapiga, alafu unaenda tena kwa mtu mwingine ambaye mwenzako ashatoka pia kuandika makala ndefu kwamba anapiga. Huenda alikuwa anapigwa kwa sababu ya anti, labda alikuwa anapita nini mdogo mdogo nini, akimuuliza kuhusiana na anti anachezea kipigo.
Eti?
Unaweza jua mambo ya bana ya wasanii haya.
Huyu anasema kwamba hongera sana, hongera zake bwana. Kaamua kubadilisha mbegu. Sasa cheusi kwa cheupe.
Kaamua kuzaa kazaa kwa na kazaa na Moze, alafu kaenda kuzaa na Kusa. Nataka angalie mtoto yupi atakuwa mkali zaidi.
Kulasa kwamba na wakati anaenda kuzaa basi awaite na waandishi wa habari. Leo kaja kuonesha mimba kwa waandishi wa habari. Star wa Bongo mavi sana. Kulasa kwamba vidume vyenye ako na sura nzuri, kazi yao kuzalisha tu ili kuongeza sura nzuri duniani. Hongera sana dada kwa kubadilisha mwonekano wa mtoto wako mpya.
Huenda za kazaliwa mtoto ambaye tukachanganyikiwa hapo, mtoto anafanana na
Anafanana na Moze Iyobo.
au kwa sababu anti yeye ni mweusi.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo unaweza kumfuata mama yake na yule asimfuate baba yake. Unajua inategemea na damu ya mtu. Huenda damu yake ya anti ni kali sana.
Kurasa kwamba Kusa mdogo kwa mama yake, kwa anti ni mtu mzima. Anasema mstukele hapa kwamba Kusa ni mdogo kwa mama yake, lakini kwa anti ni mtu mzima mwenzie.
Kwa mama yake mzima.
Kuna sasa kwamba akapendeza sana na mimba yake Jomuni, mtoto amejaliwa, so hongera kwake. Mungu anasema kwamba kuhusu anazaa na nani, hayo hayatuhusu, as long as she is happy, I'm happy too.
Mhatu.
Kuna sasa kwamba mbegu nzuri hiyo, hata mimi nisingeiacha. Wanawake wanapenda watu weupe.
Penda sana, wanapenda sana huku.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.